Shalom viewers all over the world. Welcome to our program, An Hour with the Holy Spirit, where we learn the Word of God and most especially the Holy Spirit, because the Holy Spirit is the center of all other subjects. Hallelujah. I am very sure you're going to be blessed. I'm very sure your life will never be the same again, especially your spiritual life. And you know what? Life starts in the spirit. Life is spiritual. You better start living spiritual life today, and you will be successful in all other aspects of your life. Amen. So, karibuni sana wapenzi watazamaji. Naitwa Mwinjilisti Martha, kipindi kinaitwa An Hour with the Holy Spirit. Ninaamini utabarikiwa hasa katika msimu huu. Tunajifunza somo linalokwenda kwa jina la jinsi ya kusikia sauti ya Mungu, na tayari tumekwisha kuangalia vipindi mbalimbali vya jinsi ya kusikia sauti ya Mungu, na leo tunakwenda kuangalia aina nyingine ambayo Mungu anaongea na sisi. Mungu anaongea na sisi kupitia ishara na miujiza. Mungu anaongea na sisi kupitia signs and signals and wonders. Anaongea na sisi kupitia ishara, alama na miujiza. Ndugu yangu mtazamaji, tuliangalia hili katika neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu sura ya 37 na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, Mungu hunguruma kwa sauti ya kustaabisha, hufanya mambo makuu ambayo hatuwezi kuelewa. Mstari wa 6 anasema, kwani huiambia theluji, anguka juu ya nchi, na vivyo hivyo manyota nyota ya mvua nayo huanguka. Huufunga mkono wa kila binadamu, ili watu wote aliowaumba wajue. Wanyama huingia mafichoni na kukaa katika mapango yao, dhoruba hutoka katika vyumba vyake na baridi ghalani mwake. Barafu huletwa kwa pumzi za Mungu na upana wa maji huganda. Naam, huyaweka mawingu mazito mzigo wa maji, hulitandika wingu la umeme wake. Nalo hugeuzwa huku na huku kwa uongozi wake, ili afanye yote atakayoyaagiza juu ya uso wa dunia hii ikaayo watu. Haleluya. Mistari ya chini anaendelea kuongelea jinsi ambavyo Mungu huongelesha kila kiumbe ambacho amekiumba. Haleluya. Utaendelea kusoma mwenyewe mpaka mstari wa 20. Labda tusome na mstari wa 20, anasema, je, aambiwe kwamba nataka kunena au mtu angetamani kumezwa? Yaani, kwa kifupi hapa anachojaribu kuelezea ni kwamba Mungu asili yake huongea. Kwa hiyo yeye ndio ambaye anaongelesha upepo, yeye ndio anaongelesha maji, yeye ndio anaongelesha jua, yeye ndio anaongelesha anga, ardhi na kila kiumbe ambacho amekiumba. Yeye ndio anaongelesha wanyama. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunaona kinaendelea jinsi kinavyoendelea, jua linachomoza asubuhi, linazama jioni, Mungu anaongea, anaamrisha, anawatuma malaika wake. Hayo yote yanafanyika hata leo. Sasa ndugu yangu mtazamaji, mimi na wewe ni wa thamani kuliko viumbe vingine vyote Mungu alivyoviumba. Wanadamu tumeumbwa kwa upekee wa ajabu. Kama Mungu anaweza kuongelesha jua, kama Mungu anaweza kuongelesha bahari, basi Mungu anaongea na watu wake. Mungu anaongea na wewe mpenzi mtazamaji. Ni mimi na wewe kujua jinsi ambavyo Mungu anaongea. Ni mimi na wewe kujua kufungulia sauti ya Mungu ili kuweza kuisikia. Sasa leo tunaangalia kwamba Mungu anaongea na sisi pia kupitia ishara, miujiza. Mungu anaongea na sisi kupitia signs and wonders and signals. Kwa hiyo katika maisha yako ya kila siku, jifunze kujua ishara, jifunze kujua tofauti ya ukawaida na muujiza. Maana Mungu yupo hapo, sauti ya Mungu ipo kwenye ishara. Labda nitolee mfano, coincidences. Unaweza ukaamka asubuhi, umesikia wimbo unaimba ndani yako.
Mara nyingi kuna wimbo waga unaanza ndani yako ukiamka asubuhi kama uko vizuri na Mungu. Hili nimelishuhudia kwa watu wengi. Anasema nimeamka nimesikia wimbo, nimesikia wimbo. Hiyo ni sauti ya Mungu. Lakini unaweza ukasikia tena umetoka labda uko njiani unaelekea kazini au kwenye biashara, kwenye gari ambalo umepanda ukausikia wimbo tena umepigwa wimbo ule ule. Unaanza kuona hiyo ni ishara Mungu anaongea na wewe. Lakini unaweza ukawa umepanda gari au gari la mbele yako limeandika jina au limeandika neno ambalo liko kwenye ule wimbo ambao wewe umeanza kuisikia toka ndani. Hiyo ni ishara Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo hebu angalia mstari kwa mstari wa wimbo au kama ni andiko. Labda umeamka asubuhi umesikia Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Uko kwenye gari lako unaendesha, nyuma ya daladala mbele yako imeandikwa Mathayo 7:7. Hiyo ni ishara Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo ni vizuri kurudi Mathayo 7:7 inasemaje? Ombeni mtapewa. Kwa hiyo kumbe hapo Mungu anaongea na wewe kwamba unahitajika kuomba. Kwenye ile swala ambalo Mungu unamhitaji alifanye, inabidi kuomba. Kwa nini Mungu anataka tuombe? Ni utaratibu wake Mungu ameuweka. Kwa hiyo Mungu anajua tunahitaji, lakini anataka tuombe. So unaweza kusema kama Mungu anajua si anipe tu. No, Mungu anakuita wewe kuomba. Mungu anakutaka pengine hata ufunge na kuomba kwa ajili ya swala lako ambalo unamtarajia alitende. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri pia kuzingatia ishara. Ni vizuri kuzingatia signs na miujiza ambayo huwa inatokea. Tumesoma katika hichi kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tunaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anafanya kwa ishara kubwa kubwa kama matetemeko. Matetemeko, jua, mwezi, moto. Kuna sauti ya Mungu hapo pia. Haleluya. Kwa hiyo wakati pia katika msimu uliopita tumeona kwamba Roho Mtakatifu anaongea nasi kwa sauti ya ndani. Pia ni vizuri kusikia na ishara. Ukiona katika huu msimu kuna tetemeko la ardhi limetokea kweli, au katika huu msimu kuna majanga fulani yametokea, hiyo inaweza ikawa ni ishara ya sauti ya Mungu anasema kitu. Kwa mfano katika nchi ukiona kuna majanga mengi yametokea, let's say kuna matetemeko mengi, kuna ajali nyingi, kuna moto, labda masoko yanaungua, shule zinaungua na matukio kama hayo, ndani yake huwa kuna sauti ya Mungu. Na kama ni matukio ya mabaya, sauti ya Mungu huwa inatutaka tutubu. Kwa hiyo kama nchi huwa inahitajika kutubu. Mwaka 2019 kuna ugonjwa ulikuwa unaitwa COVID-19 ambao ulitupata dunia nzima. Hiyo ni kama ishara pia Mungu alikuwa anasema na watu wake duniani kote. Hicho ni kipindi ambacho watu walitubu sana. Pamoja na kama tuliona kwamba watu wamejifungia, watu hawafanyi kazi, watu hawafanyi, ni kipindi ambacho watu walirudi kwa Mungu kwa asilimia kubwa. Ni kipindi ambacho watu walitubu. Ni kipindi ambacho watu walirudi kuomba. Ni kipindi ambacho watu walirudi kuyatafuta maneno ya Mungu yanaongea nini kuhusu maisha yao. So ishara nyingi zinazotokea zitufundishe kusikia sauti ya Mungu katikati ya ishara hizo. Matukio mengi yanayotokea sasa, mengi huwa yanakuwa kwa ujumla. Sasa angalia hata kwako binafsi. Mungu anaweza kawa anakupa ishara. Umepanda gari limeharibika, unawasha simu imezima, unaanza kurekodi umeme umekatika. Kwa hiyo vikijitokeza mara mbili mara tatu, hiyo ni ishara. Ishara inaweza ikawa inakwambia acha au endelea. Kwa hiyo ukiona ishara inakwambia acha, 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 acha unachokifanya. Haleluya. Kuna red signs na green signs. Kuna alama nyekundu na alama ya kijani. Alama nyekundu huwa inaashiria stop au simama. Alama ya kijani huwa inaachilia endelea, endelea mbele. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunapokwenda kumaliza kipindi hiki, ningependa sana uzingatie ishara. Ningependa sana uzingatie wonders, yale matukio makubwa makubwa ambayo yanatokea, kwa sababu ndani yake kuna sauti ya Mungu. Mungu akubariki sana. Tunapoendelea na vipindi vinavyofuata, ninakutia moyo kuendelea kuangalia, lakini pia ninakutia moyo uendelee kusubscribe, uendelee kushare na kucomment katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la An Hour with the Holy Spirit with Evangelist Martha. So God bless you and see you.